Yo, hebu nikuulize, kwani James Orengo na William Ruto, kwani walikosania wapi? Juu mimi saa mpaka mahali penye inafikanga naona ai hapana, ama jamaa hii yao sio politics peke yake. Bana inakaa ni kama ni personal. Sasa jana kumekuwa na mazishi ya Bazenga anaitwa Ken. Unanipata? Na Oburu Odinga alitokelezea, Orengo alitokelezea na pia Opiyo. Opiyo pamoja na Oburu Odinga hao walikuwa wanaongea language ya gava, lakini saa Orengo hii side ingine yeye alikuwa ana dismiss mambo za gava. In short, yeye alikuwa anasema that yeye kitu ya kwanza 2027 lazima ODM itasimamisha mtu. Na mimi nikashangaa, si lazima isimamishe mtu, hata baba si aliconfirm, lakini hata story yangu iko hapo. Mahali penye story yangu iko na yeye ni ati Orengo anapigana aje na Ruto wakati yenye chama yake yenyewe imeandika mkataba na hiyo UDA na hiyo Kenya Kwanza. Ni kama vile mtu kama Sifuna anajaribingi kuongea. Hata Sifuna by then niliona wase wakimuuliza huko hivyo X, ati yeye anasema aje kuhusu mambo ya Butere Girls, lakini sasa yeye unajua anaweka ni kama chama ikishabonga yeye mwenyewe ameshabonga. Sasa hii pande ingine kuna Oburu Odinga mwenye anasema ati kama waliingia kwa broad based government ndio waweze kusaidia watu wa Kenya. Kama kuna Mkenya yoyote ama mtu yoyote mwenye anaweza kaa hivi aone ni kama ODM kuwa pamoja na Kenya Kwanza haitaletea Wakenya maendeleo, si yeye basi akuja alete ile maendeleo yenye yeye anajua, because for them hata ukisikiza zile interest 10 zilisomwa zilikuwa zote za kuadvance mambo za Wakenya. Hata Ruto pamoja na Rao wote wawili walisemanga that hiyo mkataba wameingia, hiyo mboka wameingia, sio ati wameingia shughuli zao, wameingia for shughuli ya Wakenya. Hii pande ingine Opiyo Wandayi na yeye unajua hiyo ni CS wa energy. Huyo naye bado alikuwa anaongea tu stories za gava, akisema that ile ya gava iko best, gava iko kila kitu. Yo, hebu nikuulize, mbona una feel kuna cracks mingi hivi pale hivyo kwa ODM? Juu mimi kitambo nikiona baba akibonga ama Sifuna, like hata singengoja kusikia kitu yenye mtu mwingine anakuja kusema. Ni kama saizi for example nikuulize, ukiona mtu kama Sudi akibonga utahitaji kusikia Ruto akibonga kweli? Ama ukisikia Ruto akibonga utahitaji kusikia Sudi? Zi, kwa sababu ase wanaongea lugha the same. Lakini saa hizi ukisikiza Opiyo Wandayi na ako ODM akibonga, lazima utakuja kusikiza Sifuna anasema nini, utakuja kusikiza Junet anasema nini, Aladwa anasema nini, Gladys Wanga anasema nini. Like inakaa ni kama saa hizi huko hivyo ODM kila msee anabonga for themselves, lakini saa ni vile tu wako na chama inashikanishwa pale hivyo juu na baba. Juu jana Rao mwenyewe hata kuongelelea mambo za politics, instead yeye alikuwa anaongea mambo za devolution, unanipata? Lakini saa leo mazee kutakuwa na mapolitics zingine, na cheki leo ndio George Oduor ule bodyguard wa Rao mazee atakuwa anazikwa. Hebu acha tutegee leo tuone kama asa wa ODM watakuwa wanaongea the same script ama ni namna gani. Chini nadhani idea ya kukua kwa chama ni ndio muongee the same thing. Juu hakuna vile mnaweza kuwa mmetoka kija moja alafu huyu anaongea hivi, huyu anaongea hivi, huyu anaongea hivi. Wanga mbaya sana.